Assalamu alaikum Sheikh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Pengine Sheikh, kwa ufupi tu utueleze khutba ya Ijumaa ulikuwa ukiongelea kuhusu nini na ukieleza watu kuhusiana nini?
Bismillah, alhamdulillah, thanau lillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah.
Naam.
Khutba ya Ijumaa leo nilikuwa naangazia aya ya Mwenyezi Mungu, wa ma tawfiqi illa billah. Yani bi maana tawfiki yangu haitoki kwa mwingine isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na nikaeleza maana ya tawfiki ni nini, nikaeleza umuhimu wake, na tukaeleza haja yetu ya kupata tawfiki, na pia nikaeleza sababu tano au sita ya mtu kupata tawfiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo ndio niliyokusudia kuyalenga, na namuomba Allah awe amenitilia tawfiki katika khutba yangu pia.
Tawfiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nini? Kama Sheikh Jamaluddin alivyotueleza katika khutba ya Ijumaa ni kwamba yule ambaye atapata tawfiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala basi amefaulu hapa duniani na kesho akhera. Lakini kabla ya yote, wacha tupate tu maoni kutoka kwa wale waliokuja kusikiza khutba ya Ijumaa katika Masjid Omar Al-Faruq eneo la Nyali hapa mjini Mombasa, ili watueleze ni jambo gani wamejifunza kutokana na khutba aliyoitoa Sheikh siku ya leo.
Jumaa imenifunza kukuwa na subra na kukuwa mkweli kwa kila kitu ambayo nafanya. Bila ukweli walai utaanguka. Na tunashukuru sana Sheikh na tunamsisitizia sana azidi kukuja.
Sheikh Jamaluddin amesema maana taqwa na ni yani kama wataka taqwa ni vizuri kama umemkosea Allah Azza wa Jalla, vizuri umregee Allah Azza wa Jalla umombe msamaha ili upate khairi na neema na baraka katika maisha yako.
Hutuba ya leo imenifunza niwe mtu wa subra na haki. Maana nikiwa na subra na haki bila sawa nitakuwa napata taufiki kutoka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa mimi mambo yangu yote yataenda kinyume na maamrisho ya Allah na kwenda kusema urongo, siwi mkweli kwa mambo yangu, bila shaka mimi mambo yangu yanaenda kuporomoka.
That was my first time to see him and it was good. Inshallah, I will make dua for him first of all, and then I would like to him to give us another khutbah. Alhamdulillah, and that's the only thing that I want.
Nimejifunza kwamba Muislamu anatakikaniwa hasa mara nyingi aweze kumwachia Mola wake mambo yake yote, zaidi ni kutaka kumwachia Mwenyezi Mungu kila jambo ili awe ni msimamizi wake, hasasan ukizingatia kwamba mwanadamu mambo yake yote ni mwenye kumtegemezea Mwenyezi Mungu.
Na wallahi alhamdulillah, leo tumejifundisha kuhusiana na taufiki inatokana na kwa Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Na kulingana na hotuba ya leo nimejifundisha kuwa kitu chochote ambacho mwanadamu anahitaji mwongozo haupati isipokuwa kwa Mwenyezi Mungu.
Ni baadhi ya maoni tuliyopata kutoka kwa wale waliohudhuria khutba ya Ijumaa katika Masjid Omar Al-Faruq iliyotolewa na Sheikh Jamaluddin Osman, na kama mlivyosikia wenyewe ni kwamba wameelimika na mingi ambayo Sheikh aliweza kutuandalia kwenye khutba ya Ijumaa leo. Na mimi nimekuwa wako Abdurrahman Alwi nikikuletea maoni hayo. Tukutane wakati mwingine insha Allah.
Alhajar TV, mwangaza kwa umma.